Mchezo ulikuwa mzuri. Nafikiri nyinyi kama waandishi mmejaribu kuona mchezo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa mzuri, tough. Sio rough, tough pia ilikuwepo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri kwa ujumla. Wamepata maelekezo, lakini kwenye finishing kulikuwa kuna changamoto. Lakini kweli wamefuata maelekezo, tunawachia wacheze. Tukiupata kwa sababu watakuwa wamepungua na nyuma wanaacha space, tupige moja mbili tumalize finishing. Lakini ndio mpira. Actually mimi sikuona kama walikuwa wamefanya hizo njama au wamekuwa wameblock. Tulikuwa tunafika kwa sababu tunapopata, tunapotaka kuchukua tukaupata, tunafika. Walikuwa na bahati tu. KVZ ni kama KVZ. Misimu yote hii misimu mitatu nafikiri inafanya vizuri. Kwa hiyo tutarajie kufanya vizuri tu. Nafikiri kama mwalimu na benchi la ufundi tumeona kitu cha kurekebisha, tunaenda kujipanga zaidi kurekebisha yale makosa sasa kwenye finishing. Kwa hiyo natarajia mechi inayokuja tutamalizia vizuri.
Mchezo ulikuwa ni wa 50-50, maanake mchezo wa mbinu. Yeye kaja na mbinu zake na mimi nimekuja mbinu zake. Una maana unapokuja na mbinu unacheza kwa indhari, unashambulia kwa indhari na unalinda kwa indhari. Kwa hiyo inakuwa reading the game, yeye anasoma game na mimi nasoma game. Akibadilisha mbinu nabadilisha mbinu. Kwa hiyo ilikuwa football technique. Vijana wangu wamecheza kama vile nilivyopewa maelekezo. Lakini tu kwenye eneo la striking tunajua kama kawaida eneo 99% ku risk goal. Kwa hiyo hatukupata tuseme nafasi ya wazi tukajilaumu, lakini wamefuata kadiri ya maelekezo. Tunategemea kuboreka kila siku, na vijana na wangu nashukuru wanaboreka day by day. Walivyomaliza mechi ya Maendeleo Pemba sivyo walivyocheza leo, na imani itapoja mechi ijayo sivyo tutavyocheza kama leo. Wala kila atakapokwenda nao wanabadilika. Of course sababu nimeingiza vijana karibu 7 au 8 wote wapya, na unahitaji kila mmoja umpe nafasi ya kucheza ili aoneshe uwezo wake, na huwezi ukasema wote 7 wape nafasi kwenye mchezo mmoja, utachanganya huyu na huyu, vyote wanashikana. Kwa hiyo tunaboreka hadi tunapokwenda tunaboreka.